Tuwakaribishe katika ibada yetu hii ya asubuhi, ibada ya jumuiya, na tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tutatanguliwa na wimbo namba 213 unasema na kushukuru Mungu. Na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo, saa ya asubuhi hata siku nzima nitakuimbia, nitakusifu Baba alivyonifundisha mwanao wa pekee. Umenilinda Bwana usiku kucha, ukaondoa shida, hatari na msiba. Nakuomba sasa uondoe makosa niliyo neno na tendo. Utaratibu wa liturujia yetu hii ya asubuhi unapatikana ukurasa 468. Ukurasa 468. Bwana unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako. Bwana unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Haleluya. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana Tuumba. Ingekuwa heri leo msiki sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kaeni. Tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaendelea na wimbo ule 213 ubeti ule wa tatu. Nilinde hata leo kwa neema yako tu, asinishinde mwovu kwa
Neno letu la asubuhi ya leo, siku ya Jumamosi, katika ibada yetu hii ya jumuiya, tunalipata katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, mlango ni ule wa 5, mstari ni ule wa 16 mpaka ule wa 18. Tawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Tuombe. Bwana wetu, tunakushukuru kwa asubuhi njema ambayo umetupa neema na kibali kuiona tena tukiwa wenye nguvu na afya. Sante kwa kutuleta madhabahuni pako, e Bwana, kulitukuza jina lako. Sema nasi Roho Mtakatifu katika neno hili, maana mioyo yetu ina kiu na haja ya kusikia maneno yako ya uzima. Tufundishe e Bwana, ukifungua fahamu na akili zetu ili tupate kupokea sawa sawa na kusudi lako. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Katika somo hili la Wathesalonike linatupa kichwa kinachosema tuombe bila kukoma. Tuombe bila kukoma. Kuomba ni kuzungumza na Mungu wewe binafsi au katika kundi. Kuomba ni kuzungumza na Mungu. Na katika maisha ya Mkristo kuna pande mbili za kuzungumza na Mungu. Upande wa kwanza ni pale ambapo Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake pale tunapolisoma. Lakini pia Mungu anazungumza na sisi kupitia watumishi wake mbalimbali pale tunapohubiriwa na kukaa na kusikia neno lake. Mungu anazungumza na sisi. Lakini upande wa pili tunazungumza na Mungu pale ambapo tunaingia katika maombi binafsi au katika kundi, kumpelekea Mungu haja zetu, kusema naye, kumtwika yeye. Yeye ndiye alivyotuambia ya kwamba leteni haja zenu. Kwa tunapopeleka haja zetu kwa njia ya maombi, tunaongea na Mungu katika njia ya sala au maombi. Kwa Mungu anazungumza na sisi, lakini pia anazungumza na sisi pale tunapomuomba msamaha kwa njia ya maombi, tunapotenda dhambi na kuomba msamaha, na yeye pale anapotusamehe pia anasema nasi, maana tunaiona amani ambayo ilipotezwa na dhambi. Lakini tukija katika somo letu ambalo tumesoma katika kitabu hiki cha Wathesalonike mlango wa kwanza mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 16 na wa 18, katika somo hili tunaliona Paulo anatoa ushauri juu ya kanisa la Wathesalonike. Baada ya kitambo kifupi Paulo alikuwa Thesalonike, na alipokuwa kule akikutana na dini za asili bado zikiendelea. Kwa Paulo aliweka mbegu ya imani ya kumjua Mungu au kumtafuta Mungu halisi. Kwa hiyo watu wengi walikubali na kumpokea Kristo katika maisha yao. Lakini wapo watu ambao walikataa kabisa kuipokea imani ya Kikristo. Kwa hiyo ikawa shida kwa kiongozi huyu ambaye alileta imani hii ambayo ni Paulo. Kwa hiyo wakamfukuza na kumuondoa katika eneo lile. Kwa Paulo aliondoka na kwenda sehemu nyingine. Lakini katika eneo lile, ili kanisa liendelee aliloliacha, alimwacha kiongozi ambaye ni Timotheo. Kwa Timotheo aliendeleza kulikuza lile kanisa na kuomba, na ibada za Kikristo ziliendelea kufanyika katika eneo lile. Na siku moja Paulo na Timotheo wanakutana katika mji wa Korinto. Kwa hiyo Timotheo anampa Paulo jinsi gani kanisa linavyoendelea. Ile mbegu aliyoiacha Wathesalonike waliiendeleza, wakiendelea kumtumikia Mungu, wakiendelea kumwabudu Mungu licha ya adha na masumbuko ambayo waliyapata kama kanisa. Hawakujali, waliendelea kuishika imani ya kumtegemea Mungu halisi. Kwa Timotheo anapompa habari za matumaini ya kazi yake katika kuieneza Injili, Paulo ndipo anapowaandikia sasa Wathesalonike habari hii tunayoisoma, kuwatia moyo kanisa la Wathesalonike kwamba waendelee kusonga mbele Na ndio maana katika mstari huu wa 16, mstari wa 16 anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Kwa nini anawaambia waombe bila kukoma? Alijua adha na tabu ambayo kanisa linalipata kutokana na watu wasiotaka imani ya Kikristo. Kwa katika changamoto ambazo kanisa wanalipata, Paulo anawatamani Wakristo wavumilie katika mateso hayo, bado waendelee kufurahi katika mateso hayo, bado waendelee kuomba. Na ndio maana mstari huu wa 17 anasema shukuruni. Mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo katika haja za mioyo yao ni kumtafuta Mungu. Wasiangalie majaribu wanayopitia, wasiangalie kanisa linapita wapi. Wao wamshukuru Mungu, wakiendelea na furaha, wakiendelea kuomba, kwa sababu Mungu Kristo yuko upande wao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tukija katika kanisa la sasa, watu wa Mungu tunaokaa na kumwamini Mungu, yamkini Mkristo unaweza ukapita katika mazingira magumu katika maisha yako. Unaweza ukapita katika nyakati ngumu katika maisha yako. Unaweza kupitia mapito magumu katika maisha yako. Paulo anawaambia furahini, ombeni, shukuruni. Hilo neno likae ndani yetu. Katika maisha magumu pale unapopita, akili inagota, Mungu ndipo anapotamani kujiinua. Ajue kabisa wewe umeshindwa, yeye anahitaji kukuinua. Katika maisha ya Mkristo yanategemea haya mambo matatu. Ili uweze kuvuka, yanatamani umshukuru Mungu, yanatamani ufurahi. Usionyeshe nyuso ya kulalamika wakati wote. Onyesha nyuso ya furaha, kwa sababu tumaini letu liko kwa Kristo peke yake. Yeye ndiye ana uwezo wa kutushindia, yeye ndiye ana uwezo wa kutupigania. Katika watesi wanaposimama, yeye yuko tayari kutupigania. Ndio maana neno anasema furahini, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Wakati unapita katika magumu, wapo wanaoinuka. Tunapopita katika korona kwa sasa, kwa kipindi hiki, wapo waliosimama na kuijenga imani yao. Wapo ambao walikuwa hawawezi kuomba. Kwa kipindi hiki kigumu tulichopitia cha korona, watu wanaomba. Kwa hiyo kila jambo linakopita katika maisha ya Mkristo liko kusudi la Mungu. Na Mungu atusaidie watu wa Mungu, tusimame, tuombe, tuendelee kuomba, tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kufurahi ndani ya Kristo, maana ni furaha tele. Mungu atusaidie sana, Mungu atuwezeshe, Mungu atulinde, Mungu atupiganie. Usiangalie ukubwa wa tatizo ulizo nalo, angalia ukubwa wa Mungu wako alio nao. Unapoangalia ukubwa wa Mungu, unapoangalia ukubwa wa Yesu, tatizo lako utaliona ni dogo kabisa. Paulo anatuambia tuombe, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kufurahi ndani ya Yesu, tuendelee kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu, tunaijenga nafsi, roho ya matumaini, na Mungu anatuendeleza na kutupa kile ambacho tunahitaji, maana ndiye ahadi yake. Kwa Roho Mtakatifu atuwezeshe tunapoingia katika maombi. Omba roho ya maombi isinyamaze ndani yako. Omba roho ya maombi iendelee ndani ya kanisa. Omba roho ya maombi iendelee ndani ya taifa la Tanzania. Kipindi hiki tunaona roho ya maombi inapungua baada ya kutangaziwa korona kwamba imepungua, na roho ya maombi inapungua. Hebu muombe Mungu, msi Mungu roho ya maombi, roho ya maombi ndio roho ya Ukristo, iendelee ndani ya maisha yako, iendelee ndani ya kanisa, iendelee ndani ya taifa. Kwa nitaomba tusimame watu wa Mungu, ili tuende kumwambia Mungu katika nyakati ngumu, Mungu aendelee kutushindia. Katika mizigo tulionayo, Mungu aendelee kuibeba, lakini roho ya maombi iendelee ndani yetu watu wa Mungu. Na katika kipindi hiki unaweza ukaendelea kutoa sadaka yako mtu wa Mungu kupitia namba zetu zile za kanisa, ambayo ile ya Tigo na ile ya Voda. Kwa hiyo usisahau kutoa sadaka yako tunapoingia kwenye maombi. Hebu andaa sadaka yako, shike sadaka yako, tuombe Mungu. Kama iko kwenye simu, shika hiyo simu, baada ya maombi uweze kuituma katika zile namba zetu za kanisa.
Twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka, lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno, lakini tuendelee kumwambia Mungu kwa habari ya roho ya maombi iendelee ndani yetu. Bwana Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru, wewe ni mwema katika maisha yetu. Kama jinsi ambavyo lilipigania kanisa la Wathesalonike, ndivyo ambavyo tunauona mkono wako e Bwana ukitupigania maisha yetu. Wewe uliyesema kwamba usinzii wala ulali kwa ajili yetu, tumeiona nguvu yako, tumeuona uwepo wako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kusimama nasi e Bwana, tukaendelee kukuona wewe mfalme wa amani, ukitutetea katika adha na masumbuko tunayopitia, ukitutetea katika mapito ambayo watoto wako wanapita e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu, maana hautawaacha e Bwana wakaangamia. Sante kwa ajili ya kazi wanazozifanya, sante kwa ajili ya biashara wanazozifanya e Bwana. Endelea kuwa pamoja nao e Mungu, ukiwapa maarifa na hekima juu ya kazi na biashara zao, ukiendelea kuwatetea na kuwapigania e Bwana, wakaendelea kusonga mbele e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya kanisa lako e mfalme wa amani, tunaendelea kuitia roho ya maombi e Bwana ambayo iliinuka katika mioyo ya watu. Tazama adui anaififisha. Bwana Yesu, hebu iachilie roho ya maombi ndani ya watu wako, ndani ya kanisa, mtu mmoja mmoja, na ndani ya taifa e Bwana, tukaendelee kuiona e Mungu ile nguvu ya maombi ambayo tulianza nayo Bwana Yesu ikaendelee kuonekana. Sante Mungu, maana utaendelea kututetea. Sante hata kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wameshika asubuhi ya leo e Bwana, wanasogea madhabahuni mwako kwa mioyo ya shukrani. Yesu Kristo, kawabariki kazi zao na biashara zao na mifugo yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuachilia yote kwako. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amemtumia mtumishi wake kutulisha ujumbe wa neno la Mungu. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Tunaendelea na utaratibu wa liturujia yetu hii ya asubuhi, ukurasa ule 468, 469. Bwana, uifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakakokwenda. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwe. Tushirikiane sala iliyoko ukurasa ule 472, kisha sala ya Bwana. Tushirikiane kuomba sala ile iliyoko ukurasa 472, kisha sala ya Bwana. Nakushukuru e Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa kuwa umenilinda usiku huu na kunizulia maumivu na hatari zote. Na kuomba unilinde hata mchana huu wa leo, nisikose njia yako wala kupatwa na maovu. Unipe kukupendeza na matendo yangu, mwenendo wangu uwe mzuri, kwani mwili wangu na moyo wangu mtu ulivyo navyo naviweka mkononi mwako. Malaika wako mtakatifu awe pamoja nami, shetani asinishinde. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyokosea wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kinywa changu kitajazwa Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutulinda. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sisi sote. Amen. Tukae kwa sala ya kimya. Ee Mungu, usikie kuomba kwetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu hii ya siku ya leo ya Jumamosi. Mungu aendelee kuwabariki katika kazi na biashara na kila mnalolifanya. Mungu aendelee kuwatunza. Basi tunapotoka tutamalizia ule wimbo wa 213 fungu lile la mwisho la 4.